Yes, hatimaye wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wametoa ile taarifa ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu na mashabiki wa Simba Sports Club na wanachama wa Simba. Kuna wale ambao walikuwa wanatamani kusikia taarifa hizo na hatimaye wamekata kiu na zile tetesi ambazo zilikuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimhusisha kiungo kutoka KMC Awesu Ali Awesu, na sasa ametambulishwa rasmi kwa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kama mchezaji mpya kwa ajili ya msimu wa 2024-2025. Simba Sports Club imemtangaza Awesu Ali Awesu kama mchezaji wao mpya katika safu ya kiungo aliyekuwa akikipiga kwenye kikosi cha KMC, akisaini mkataba wa miaka miwili kuwatumikia wekundu wa Msimbazi ambao kwa sasa wapo nchini Misri katika jiji la Ismailia ambapo amekita kambi kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya utakaoanza mwezi wa 8. Awesu Awesu ameonyesha uwezo mkubwa akiwa na KMC katika kipindi cha hivi karibuni kwa msimu uliomalizika pia. Lakini pia Awesu Awesu ni miongoni mwa wachezaji ambao wamecheza Azam FC katika ubora wa hali ya juu. Ni miongoni mwa viungo wabunifu wenye uwezo mkubwa. Simba Sports Club ni usajili mwingine wamecheza kwenda kuimarisha eneo hilo la kiungo, wakiamini Awesu ni mchezaji ambaye amecheza ligi kuu Tanzania bara takribani miaka 4 hadi 5 iliyopita, na sasa anao uwezo mkubwa na uzoefu wa kucheza mechi zote kubwa. Lakini pia amekuwa akionyesha uwezo mkubwa pale wanapokutana labda KMC na Simba, KMC na Yanga, KMC na Azam, kwa hizi timu kubwa za Tanzania. Lakini pia amekuwa na mwendelezo wa performance nzuri kiwanjani, ndiyo maana amevutiwa zaidi na Simba Sports Club. Lakini pia imewagharimu zaidi ya milioni 150 Simba Sports Club kumsajili KMC, kwa sababu wametoa milioni 50 kama signing on fees kwenda kuvunja release clause ya KMC ambayo alikuwa na mkataba wa mwaka mmoja, lakini milioni 100 zimebaki kwa Awesu Awesu Ali kama mchezaji mwenyewe amepokea kitita hicho. Simba Sports Club walimpatia milioni 150, wakamwelekeza akarelease mwenyewe kwenye klabu ya KMC mkataba wake wa mwaka mmoja ambao wameweka kipengele cha kuvunja kwa shilingi milioni 50, akalipa. Sasa ameruhusiwa rasmi na amepewa baraka zote kuwatumikia wekundu wa Msimbazi na ametambulishwa rasmi.